Habari za wakati huu mtazamaji wa Hot Drop TV na mwanafamilia wetu. Asante kwa kuungana na sisi, na kama bado hujaungana na sisi basi nikwambie kitu kimoja. Unayo kila sababu ya kuweza kuungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok, lakini tufollow pia na kusubscribe kwenye mtandao wetu wa YouTube channel. Bwana, asante sana. Leo tunakwenda kuangazia habari za kimataifa ikiwemo habari ya Ibrahim Traore kutokea kule Burkina Faso, ambapo ndani ya miaka mitatu madarakani hofu yazidi Burkina Faso. Miaka mitatu tangu Kapteni Ibrahim Traore achukue madaraka, Burkina Faso inakabiliwa na ukandamizaji, hofu na propaganda mitandaoni. Aliahidi kurejesha usalama, lakini wanajihadi wanaendelea kudhibiti maeneo makubwa. Miaka mitatu tangu Kapteni Ibrahim Traore achukue madaraka kupitia mapinduzi, Burkina Faso inakabiliwa na sura mpya ya kisiasa na kijamii iliyojaa hofu na ukandamizaji. Wakosoaji wa watawala wake wamefungwa, wengine wakilazimishwa kupelekwa mstari wa mbele kupigana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mikali. Akiiga mfano wa Thomas Sankara, shujaa wa mapinduzi ya Kiafrika aliyeuawa mwaka 1987.